Bado hujaamua kukaa na Mungu, anza kuamua kukaa na Mungu. Huu wakati Yesu anarudi, muda wowote Yesu anarudi. Kuna wakati utalitafuta neno hautaliona, utawatafuta watumishi wa Mungu hautawaona, utatamani kusikia Injili hautaisikia. Ni wakati huu umeshafika. Utatamani kusikia Injili hautaisikia. Utatamani kuona watumishi wa Mungu ili upate faraja hautawaona. Kwa nini? Kitu kimoja Mungu kanionyesha. Nikawa naona nipo kwenye kanisa, watu wengi wamejazana, watu wamejaa na wako na wana kiu kweli ya kusikia neno la Mungu, lakini Injili imekatazwa. Makanisa yamefungiwa kuhubiri Injili. Hakuna mahali Injili inahubiriwa. Watu wamejaa kwenye makanisa, wanataka wasikie tu hata neno moja kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, lakini haiwezekani. Sasa Mungu akawa ananionyesha hapo, niko katika kanisa fulani, watu wamejaa humo na wako makini kweli kusikiliza. Kumbe watu wana utani sasa hivi, kuna nyakati zitafika ambazo ndo hizi zimefika, mtakuwa makini, lakini Injili inafungwa. Injili hamtaisikia, hamtaona mtu mwenye ujasiri anayehubiri Injili, anayehubiri Injili, kwa sababu Mungu kanionyesha watu wamejaa wanataka wasikie, lakini mimi nikawa natoka naenda kutoa pesa ili nirudi kuhubiri. Tafsiri yake nini? Maana naenda kutoa nini? Rushwa ili nifanye ili nihubiri. Kwa ukitaka kusimama na Mungu, basi kama una nafasi, abudu katika roho. Mungu anarudi. Yesu anarudi kuchukua walio wake. Yesu anarudi kuchukua walio wake. Kitu.